Tuzungumzie draw imechezeshwa ya robo fainali, mmepangwa na Ahly. Kuna matumaini yoyote kwamba mnatoboa?
Tusiwe na matumaini, sisi mwaka huu lazima twende nusu fainali, kwa sababu hiyo National Ahly, wewe mwenyewe umeona ile hali iliyokuwepo pale National baada ya ile draw kuchezeshwa, yule aliyokuwa anachezesha draw kwanza ni legend, ni mchezaji mstaafu wa nini wa National Ahly, ni legend wa National Ahly. Baada ya kuona pale Simba versus National, yule jamaa alitoa kicheko pale cha uoga, kile kinaitwa kicheko cha uoga, afu baadaye akawa na huzuni mkubwa, afu viongozi wa National Ahly waliokuwa huko kwenye viti huko kama interested observer katika ile draw, wote walikuwa wameshika tama, yani wanajua kabisa tushakutana na mfupa mgumu, kwa sababu National Ahly na Simba National kuna vitu viwili ambavyo anaiogopa Simba mpaka sasa. Kwanza, nature ya timu ya Simba huwa inamsumbua National. Tangu National ianzishwe ishakutana na Simba mara 8. Simba ameshinda mara 3, National kashinda mara 3. Simba amedraw moja Cairo na National amedraw hapa 2-2. Kwa hiyo draw moja, kila mtu ana draw moja moja, kila mtu ameshinda mechi tatu tatu nyumbani kwake. Kwa hiyo mechi 8 hakuna mbabe mpaka sasa hivi. Kwa hiyo National yani anapokutana na Simba anajua kabisa this is a double fourth of Africa, kwamba hii ndio dabi ya Afrika. Yani hakuna timu nyingine. Yani pale imekutana timu namba 6 sawa na timu namba 1 barani Afrika, timu ambazo zilizosababisha mashindano ya African Football League yawe na mvuto, na Simba inahitajika na CAF na FIFA sawa, ili iweze kwenda katika World Cup, yani kombe la vilabu ya dunia, umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja unaiona kabisa kwamba mechi ya mvuto sawa, sasa hivi Afrika mechi ya mvuto ni Simba na National Ahly, na ndio maana hata CAF wenyewe wamefurahi kuona Simba amekutana na National sawa katika draw ya nini ya draw final.
Matokeo ya AFL yaliyopita ni draw hapa 2-2, kule 1-1. Yanatoa picha gani sasa kuelekea kwenye huu mchezo? Mnaumaliza nyumbani kabisa ili kule mfike mrelax kama ambavyo watu wengine wanasema, ama unaionaje?
Simba anaga hiyo. Simba sasa hivi ana uwezo wa kuingia pale pale Cairo akapata matokeo. Sawa eh? Regardless huko ana matokeo gani? Simba sasa hivi ugenini. Kwanza kutokana na mwalimu tuliokuwa naye na nature ya Simba na standard aliyojiwekea Simba. Simba sasa hivi hata ugenini amekuwa ni mbaya. Kwa sababu ukiangalia katika mechi za makundi Simba, sawa eh? Kuanzia African Football League, mechi na National tumesuru pale pale. Umeelewa? Haya, tumekwenda na Jwaneng Galaxy tumesuru na clean sheet bila bila. Tumekwenda na Wydad Casablanca ametufunga goli moja tena kwa tabu, dakika za nyongeza tena za refari, lakini za post official zilikuwa ni 3, dakika 3 zilikuwa zishaisha. Refa akaongeza za kwake, ndo Chabalala akafanya mistake, akafanya faulo, ndo ile faulo ikaja ikazaa goli dakika 95. Kwa hiyo unaona sawa eh? Simba jinsi gani walivyocheza kwa ushindani na Wydad Casablanca, timu namba 2 barani Afrika, mwana finali wa African Football League Wydad Casablanca. Alafu tumekwenda tena tukaenda kukutana kule na ASEC Mimosas nyumbani kwao, sehemu ambayo Simba alikuwa anaenda anafungwa goli 3 mpaka ile tulokutana nao kwenye shirikisho alitufunga goli 3, lakini Simba anaingia pale anafanya kitu alichokifanya elfu mbili na ngapi? Elfu mbili na nani, mwaka 1993 wakati tunacheza fainali ya shirikisho, nusu fainali ya shirikisho na Club Sports ya Vyakao. Sawa, tulienda pale pale tukaenda tukatoa sare na Stella Abidjan fainali. Tulitoa sare pale pale ya bila bila, tukaja tukafungwa nyumbani hapa. Lakini moja kwa moja unaiona Simba msimu huu, yani mechi za ugenini hizi, mechi za kuanzia African Football League mpaka mechi 3 za ugenini za nini za klabu bingwa, jumla mechi 4, Simba amepoteza mechi moja tu, sawa eh? Ndani ya nini? Ndani ya Marrakesh, sawa eh? Uwanja wa Morocco na Wydad Casablanca tena kwa tabu goli moja. Kwa mechi za ugenini Simba ameruhusu goli moja. Kwa mechi zilizobakia zote amepata sare na ametengeneza clean sheet. Kwa moja kwa moja unaiona kabisa Simba ya mwaka huu sio tofauti na Simba zote. Simba ya mwaka huu iko tofauti sana ugenini. Kwa hiyo mimi regardless hapa tutapata matokeo ya aina gani, lakini tukienda ugenini National hapa anakufa, tunaenda kwao tunapata sare, hatufungi nyumbani kwao National.
Au sio? Na watu wapinzani wenu walikuwa washamtamani Mamelodi wamempata, lakini nyewe mlikuwa kama mmesita hivi, mnasema yoyote aje. Ulikuwa ni uoga au?
Wayanga, hakuna mshabiki wa Yanga kwanza waliokuwa wanamtamani Mamelodi, tusidanganyane. Yaani hakuna, wewe anayekwambia hivyo huyo anakudanganya. Mshabiki wa Yanga walikuwa wanataka ASEC Mimosas. Yaani katika ile poti namba 1 ile timu ambayo kwa wanaiona rais wao walikuwa wanaiona ASEC Mimosas, sio Mamelodi. Hakuna timu iliyokuwa inatamani Kukutana na Mamelodi. Mashabiki wa Simba wao ndo wanakuambia kwamba yoyote aje, kwa sababu wana uhakika na kitu anachokifanya. Simba ameshakutana na timu namba 1 barani Afrika. Sawa? Kwenye African Football League. Hapa 2-2 kule 1-1. Tena National ndo anazitafuta sare na Simba. Hapa National ametangulia goli moja. Sawa, tukaja tukasawazisha, tukampiga goli la pili. National ndo akaitafuta sare hapa. Tukaenda nyumbani kwake Simba anatangulia tena goli. National ndo anaitafuta nini? Sare. Kwa hiyo National ana pointi 2 goli 3, Simba ana pointi 2 goli 3. Simba anatolewa kwa kanuni. Umeelewa? Simba anakutana na timu namba 2, huyo namba 1, namba 2 Wydad Casablanca, tunakwenda kwake wanatufunga goli moja kwa tabu, dakika za nyongeza za refari. Tunakuja hapa tunampiga 2-0. Sisi ndio tulomtoa Wydad Casablanca nje ya mashindano. Umeelewa? Kwa sababu tumefungana yeye pointi 9 na sisi 9. Ila head to head sasa yeye ametufunga goli moja, sisi tumemfunga 2, kwa hiyo tukamtoa. Umeelewa eh? Kwa sababu ya aggregate ya goli moja, sisi hapa tumemzidi golini goli moja katika nini, head to head. Kwa hiyo unaona jinsi gani Simba kwamba hawana shaka, wakikwambia yoyote aje wanamaanisha, kwa sababu Giant kwanza, hakuna Giant aliyekuja hapa kwenye klabu bingwa akatoka salama hapa. Kasoro ni Raja Casablanca peke yake. Lakini Yanga na misimu 10, 8 mpaka 10 hajawahi kukutana na timu namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 akapata matokeo ya point 3. Mfano mzuri National, mwaka huu miaka 9 imepita ndo anakutana na National. Alafu kilichotokea hapa hapa National kapata sare tena, Yanga ndo anakuja kusawazisha yeye. Kaenda kule ambapo Simba yeye alienda alipata sare pale pale. National alisawazisha goli na Simba. Yeye kaenda kafungwa 1-0 pale pale. Lakini hakuna mtu namba 1, namba 2, namba 3. Yaani namzungumzia National Experience, unamzungumzia Mamelodi, unamzungumzia na nani? Na Esperance de Tunis. Hawa wote hawa Yanga hajawahi kukutana nao sasa hivi misimu takriban 8 akapata matokeo. Hakuwahi kupata matokeo na hawa watu. Yaani ile kukutana nao tu hajawahi kukutana nao. Huyo Mamelodi alikutana naye 2001. Yanga hapa akatoa draw ya 3-3 CCM Kirumba, akaenda kule akaenda kafa Yanga South Africa, akatolewa. Lakini National na Simba walikutana mechi za mtoano mara mbili, 89, 86 tulikutana nao 1986. Tulikutana nao CCM Kirumba tuliwafunga 2-1. Kwao wakaenda wakatufunga 2-0, wakatufunga kwa tofauti ya goli moja la ugenini. Umeelewa? Hapa kwenye African Football League wametutoa kwa kanuni. Mechi zilizobakia kwenye makundi, mechi za makundi tumecheza 4. Msimu wa kwanza 18 19. Sisi tumewafunga 1-0, wao walitufunga 5 wakati tuko underdog. Mechi ilienda kuchezwa Alexandria kwenye baridi. Wachezaji wa Simba baridi waliishindwa. Mechi msimu wa pili tukaja 21 22 tukakutana nao tena kwenye makundi. Sisi tukaongoza kundi na point 13, National wanafuzu na point 10. Simba hapa alishinda 1-0 na wao kwao wakatufunga goli 1-0 la papatu papatu. Kwa hiyo National sisi tuna bato nao, na ndio maana National hawana raha, hawana uhakika na kitu walichokutana nacho. Na mwaka huu National ufalme wake unaenda kuishia kwenye mikono ya Simba, kwa sababu Simba ndio timu pekee barani Afrika inavunja falme zote za mabingwa watetezi. Tulishavunja ufalme wa Santos 96, tulimtoa, alikuwa bingwa mtetezi. Tumevunja 2003 na Zamalek ya Misri tulimtoa. Sawa, hapa 1-0 goli la Emmanuel Gabriel. Tukaenda kule wakatufunga 1-0, Kaseja akadaka penalti 2. Simba akapita anamtoa Zamalek. Zamalek ya moto ambayo inatoka kucheza na nini? Inatoka kucheza na Juventus kwenye fainali ya klabu bingwa. Umeelewa? Simba hii Wydad Casablanca huyu. Bingwa mtetezi msimu uliokwisha, mwana fainali wa African Football League na vile vile mwana fainali wa klabu bingwa. Kamtoa. Kwa hiyo Simba si hatuna Simba tushavunja ufalme wa AS Vita, haieleweki mpaka sasa hivi. Misimu miwili mfululizo sisi tunamtoa, aingie robo finali, anaishia makundi kwa sababu ya Simba. Simba kamtoa Nkana, asiingie makundi, alikuwa namba 8 barani Afrika, tukamtoa. Misimu minne anacheza makundi mfululizo, anakutana na Simba tunamtoa. Sasa wewe National akitoka wewe utashangaa nini? Ndio maana watu wa Simba wanakuambia yoyote aje, sisi hatuogopi yoyote. Standard tulioiweka tunaendana na kauli ya boss Mo. Mo alishasema I'm going to brand Simba within 5 years in order to compete with any sawa big club in Africa. Umeelewa? Kwa hiyo Simba sasa hivi tunaenda na kauli ya bosi. Bosi alishazungumza miaka 5 ishapita. Kwa hiyo standard tuloweka ndo kauli ya Mo inavyotaka. Kwa hiyo yoyote sasa hivi haje. Na